Wacha nikwambie, nilisukumwa nje. Mimi mtu alinimaliza ni Wochi. Wochi alinipiga magoti, nikaisha nguvu immediately.
Mm.
Wewe ushagonga rungu magoti mpaka unaona ndio nje nafaa kuhepa, lakini siwezi
Mm.
Oh,
toka.
Mm.
alikugonga na rungu. So mshaingia. Mathri ilikuwa gani? Ilikuwa Nissan, ilikuwa hizi mathri bigi?
Hapana, ilikuwa matribigi.
Oh, mathri bigi.
Ilikuwa matribigi.
But ile kikichwa kiko huko mbele ama tu mathri moja tu hivi?
Sasa nikushow. Matri ya kichwa huwezi sanya.
Mm.
Yeah. Oh, okay.
Hiyo hata kwa mgondi gani huwezi sanya.
Yeah.
Mm.
That's why number 10 zilikuwa zote za kichwa.
Mm.
Ungeweza sanya number 10. Matri hizo time ulikuwa mtu mjanja, ingia matri kwa na kichwa.
Mm.
Oh.
Unajua sasa huwezi piga operation. Unajua operation lazima ushatoka huku mpaka kule.
Mm.
Yeah.
Kichwa iko peke yake. Utapiga operation aje?
Yeah.
So matri ya kichwa huwezi sanya.
Yeah.
Mm.
Matri ile rahisi kusanya ni san na hii matri ya kawaida.
Hii ni advice poa for Ian. Ian unajua amesurvive two robberies.
Ala.
Yeah.
Yeah, za matri.
Mm.
Tafuta matri na kichwa. Ama kuna haziko unafaa kwenda kuprotest.
Kwetu haziko. Mm. To introduce.
Unajua matri zilikuwa zimesanywa namba 10 zilikuwa zimesanywa mpaka wakaintroduce ya kichwa.
Yeah. Yeah.
Sasa kichwa huwezi sanya.
Mm.
Oh, so you thinking of it.
Huwezi.
Yeah, itakuwa hard.
Kwa sababu operation lazima ipigwe msee ashatoka huku mpaka kule.
Mm.
Ndio operation ipigwe hapa katikati.
Mm.
Lakini sasa ya kichwa dereva anaweza, umesema dereva anaweza kuwa zake aingie mahali anataka kuingia, mtafanya utadu what?
So la nini ikiwa na ngoma lazima music reduce.
Si hiyo ndio kitu ya kwanza.
Mm.
Hiyo ndio kitu ya kwanza dereva anaambiwanga. Zima hiyo muziki. Hivyo.
Mm.
Oh.
So ndio msee aanze kubonga.
Okay. So Impala mshaingia. Mlikuwa wangapi kwa hii matri?
Tuko kama watano au sita.
Hiyo si 14 ni matri, yeah?
Matri.
Okay. So we uko nyuma kabisa.
Mimi nilienda nyuma kabisa. Mimi nilikuwa kwanza kuingia, nikaenda nyuma kabisa.
Mm.
Yeah.
Hasa wengine wako mbele,
So kila mtu anajua position yake pale anajipanga.
ikajaa.
Mm.
Mkaanza kuishia.
Yes.
So ulilipa fare ama?
Fare unalipaga tu.
Mm.
Ina depend. Fare wewe ulipa ama unazalia vako.
Mhm. Ni investment.
Unazalia vako. Unaweza tu kulia vako.
Yeah. Yeah.
Mapema mapema. Unalipanga, unajua inarudi immediately.
Yeah.
Return immediately.
Return on investment.
ROI.
So mshaenda mmefika tao.
Tukianza kuingia tao, so mimi nikajua tukianza kuingia tao hapo ndo nini inaanza kupigwa hesabu.
Yeah. So tao wapi?
Unaelewa?
Mkifika karibu na?
I think ilikuwa njia ya railways or something.
Oh, okay.
So mimi nikafikiria tutafika hivyo, chukua roundabout tuingie nikaa tunaenda South B.
Yeah.
Mimi naona tunaingia tao. Unaelewa? Si mimi nishaanza kelele. Kwa hiyo wewe wa kwanza tenje izimwe.
So ulisema nini specifically?
Zima hewa. Zima hiyo hewa. Unajua sema hivyo ni kama wasikiangi. So hao wengine wenyu ndio pia wataongezea hiyo nini. Wewe dere wamesema uzime hiyo hewa. Unaelewa? So mimi na shaka tunashindwa. Ai, hakuna mtu anapiga support pale ma ad-libbing. Unajua ndio ad-libbing kwa muziki.
Yeah.
Hakuna mtu anaongeza hiyo nguvu, nashindwa kunaendaje. So nikatoka, unajua sasa unajifanya mangao, unatoka pale wasio wako unawasukuma kando. Unajua amesema hapa katikati.
Mm.
Yeah.
So unawasukuma hivi unapakwa dereva na kuwa mang'aa. We, ni nini nasema uzime hewa na unajua?
Hii time yote huja notice wase wako hawako?
Bro, unajua noma ni mimi nimepiga kelele ngoma izimwi.
Mm. Yeah.
Umenishika?
Mm.
Nashindwa. Hizi ndizo unakumbuka baadaye.
Yeah.
But at that moment
Mm.
Adrenaline.
uko in that state ya kwanza kupiga hesabu nashindwa mbona wase. Cause tukitoka Ngong Road, I think niliona msee mmoja wetu kwa mlango.
Mm.
Sasa nikajua hii ni signal tuanze job.
Yeah.
Cause msee mmoja uingia pale ndio ana behave kama makanga.
Yeah.
Kwa sasa hiyo ndio tulikuwa mi deal yetu tulikuwa tunajua imepiga na makanga saa hiyo. So makanga ametake back seat, amerudi kwa kiti yake.
Mm.
Mm.
Huyu msee mwingine anasimama hapa katikati ndio alami isiriziwe.
Yeah.
So mimi nikajua sio ni signal kuoneshana tusha take control.
Mm. Mm.
Piga kelele pale, nikaenda pa kwa dere. So kurudi ndio nika notice napiga kelele peke yangu, naanza fracas peke yangu, kidogo mati shafika tao.
Mm. Mm. Uko solo. Mm. Tao.
Mhm.
Mm.
Na kwanza tukiingia tao, tuko tao katikati.
Mm.
Mm.
So tuko pale namba 11 zo simamia. At that time ikasemanga pale Bomblast.
Mm.
Unajua roundabout
Mm. Yeah.
Mm.
hapo Bomblast.
Mm.
Yeah.
Mm.
Kulikuwa na Bekazini hapo.
Mm. Mm.
Hapo.
Mm.
Kucheki manze, na cheki ni kama napiga kelele peke yangu.
Mm.
Alafu unajua hiyo time pia wase wa mtaa si wajinga.
Yeah.
Mavijana wa mtaa pia walikuwa wanajuanga.
Wagondi ufanya hivyo. Mm.
Na pia wanajuanga kama kime backfire.
Mm.
So nikawa kuna mmoja ali notice Unajua sasa mse amejaribu kujibishana na mimi, nishamnyang'anya watch. Nini, leta hii watch hapa. Nishamnyang'anya. But niko peke yangu.
Oh.
Mm.
Sauti niko peke yangu, nimenyamazisha tenje peke yangu. Hasa wanashindwa. Huyu mzee hata hana bunduki.
Mm.
Hana anything. Anataka kutupiga tero aje. So shida yangu ni moja, mimi notice ni kama niko peke yangu nika panic.
Mm.
Hiyo kupanic wase waka smell the blood.
Waka smell fear.
Eh.
Yeah.
Eh.
So hapo ndo bro.
Oh, ulikuwa unafaa kujifanyisha nika una kakitu.
Mm.
So hapo manze ndo noma ikaanza man.
Mm.
Nini unanyang'anya kama huyo msee unanyang'anya watch sana alikuwa wa kwanza.
Mm.
Nini unanyang'anya, unakata watch yangu kwa nini? Unakata watch yangu kwa nini? Oh, mtu ni mwizi. Bro.
Mm. Mm.
Bro, hapo sasa ndo mambo ikaanza.
Wewe sema mwizi ni mwoga. So the first thing ulidua hukuanza kuomba forgiveness immediately.
Unajua sasa hiyo pia unakujifanya mang'aa kwa unaona kama unadili nao. Wacha nikwambie nilisukumwa nje. Mimi mtu alinimaliza ni watch. Watch alinipiga magoti.
Mm.
Nikaisha nguvu immediately. Wewe ushagonga rungu magoti mpaka unaona ndio nje nafaa kuhepa lakini siwezi
Mm.
Oh,
toka.
Mm.
alikuonga na rungu. Oh, 'cause nikisikiaga hii story mufikirini alikuja na Muay Thai akakuchapa magoti. Zi, ni, oh, ni.
Ni rungu, rungu wochi walikuwa hapo.
Eh.
So mawochi watu nini, sasa ikakuwa drama.
Yeah.
Mimi kitu nasemanga tu at least yani, ilifanya nikabaki alive
Mm.
Yeah.
ilikuwa ni usiku. Unajua pia ingekuwa mchana,
Yeah.
Mm.
Yeah.
of course you expect like the crowd to be bigger. Umeelewa? Ingekuwa mchana ingekuwa ni story different.
Mm.
Yeah.
So usiku wasee, mathri zingine zilikuwa zinabebesha hapo, wasee wakakam. Yani ilikuwa tu ni fracas.
Mm.
Kuna
But lazima ni rewind kidogo. Wochi ni nje. Ni nje ya matri, si ndio?
si nimesukuma sana nje ya mathri.
So hapa ndani si lazima kuwe kuna msee mmoja alikuseti blow.
Nishapigwa makasho, si nishapigwa sana, nimekanyagwa ile ka, nimedondoka
Yeah.
Eh.
chini.
Eh.
Huyu mzee tu nilinyang'anya watch ndio alianza hii noma yote.
Yeah.
Yeye tu alianza tu. Unanyang'anya kama nani? Boom, ngumi iko iko iko.
Eh. Eh. Eh.
Unajua sasa mimi ni semi yangu, niko kama 19. Sika hata sijafika hata sina muscles bro.
Yeah.
Eh. Eh.
Ngumi nini nini.
Eh.
Bado naanza kujitambua.
Eh.
Washaanza mwizi mwizi mwizi, fracas, noma, mademo wanapiga nduru nini.
Oi, eh. Mm.
Even those days kusema mwizi ilikuwa noma because sijui mwizi mwenyewe kama akona gana ama hana gana.
Yeah.
So mademo wanapiga nduru wanataka kuhepa, maboys wanataka kupiga.
Mm. Mm.
So msaka nikanyaga moja nikaanka nje. Kaanka nje watch hiyo nduru ilikuwa ishaanza, watch walikuwa washakuja. Watch na akaanza tu. Cause mimi hesabu yangu ilikuwa nikitoka nje ndae.
Ni teke.
Mm.
Ile teke natoka nayo hapa.
Ni kalesa.
Nilikuwa nishapanga hesabu zangu mbaya.
Yeah.
Eh.
Watch nilipiga moja.
Mm.
Bro, nguvu inaisha, yani unajua.
Mm.
Aligonga ni.
Ni
Mm.
Hii ndani ama?
hapa tu.
Mm.
Yeah.
Nga.
Oh.
Mm.
Manzi, huwezi simama.
Mm. Mm.
Huwezi simama.
Hata adrenaline isifanya.
Haiwezi, huwezi simama bro. Haiwezi. Ni hapo ndo sana nilipigwa fiti.
Mm. Na event ilikuwa inaitwaje?
Beat of the season.
And you got the bit of the season.
No pun intended.
Yeah.
Ah bro, pale acha nikwambie kitu moja.
What? Ne.
Eh.
Mnasemanga mob justice.
Eh.
Pale ni mob injustice. Hakuna justice pale bro.
Kila mtu
Ile ni mob injustice bro. The injustice that was done on my body.
Kila mtu anavunja sheria.
Pale ilikuwa noma.
Mm.
Yeah.
Yeah. Pale ilikuwa noma.
So okay, kuna mtu amekuchapa mguu, eh?
Mm.
Ulitandikwa mpaka ukapass out ama uli feel everything that was happening to you?
Bro, mi nilifeel everything.
Yeah.
Nilifeel everything. Nilifeel everything to a level whereby the same same wochi ndo alikuwa hiyo position ya kuja kusema, mwacheni, mwacheni, najua ni kama the same ama wochi ni kama sawa na feel they want to hand me over to the
Yeah, mwenyewe. Oh, conscience yake. Police.
Mm.
cops. But ndo nakwambia hiyo wildfire ilisha haraka because ilikuwa usiku.
Yeah. Oh, okay.
Umenielewa? Ingekuwa mchana ingekuwa story different. Ingekuwa mchana ingekuwa story different. Hiyo ndio kitu mimi husema.
Yeah. So ukakama ukachukuliwa na makarao ama?
Asikuchukua na makarao mimi.
Oh.
Mimi sikuchukua makarao. Mimi nilitoka hapo, Wochi akanisunda mahali pale chini kidogo, hizi kuna hizo mabanda za charity sweepstake.
Eh, eh.
Hizo mabanda za charity sweepstake.
Yeah.
Mm.
Nikakaa hapo kidogo, nika get nini kidogo, nikaingia mat ya mtaani.
Ukilimp.
Mbaya.
Ukilimp to ma 3.
Mbaya. Nikaingia mat, nikafika mtaani.
Na hii time hii kwa hii vile hiyo msema bit of the season. Hapa ndio uliumia macho.
Mm.
Hapo ndo niliumia macho.
So ukienda mtaani unaenda na hii macho imeumia ama hata hujui?
Kwa sasa through the fracas, unajua bro, nilikuwa nimefura everywhere. Ushaona mguu imepigwa paka au upigwa paka wanafanana.
Oh. Yeah.
So mimi nilikuwa nimepigwa hiyo design.
Kuna kapicha mwafu penda kunitumia tumia sana.
Yeah. Hizo raya.
Ndio hiyo sasa.
Raya mbili.
Tandiko kwa twins.
Ndio hiyo sasa. Unapigwa paka mnakanyi wote, basa nilikuwa nimepigwa paka na hiyo design.
Yeah.
Mm. Mm.
Yaani bro, nilikuwa place mbaya. It's only that nilikuwa msem young, you don't think, lakini unajua ingekuwa hizi siku za sasa hivi ungekosha kimbizwa hosi uangalie ma CT scan hizo vitu unajua, eh? Those days unajua wewe ni young, ufikiri sana, wewe unajua tu nitafika home nichome maji moto nisikie fiti.
So ulienda hii time unaishi umo.
Ndio tu mtaani. Yeah, umo tu. Rafa kafungua.
So ukiwa kwa nini? Ukiwa kwa
Mat.
Mm.
gari, kwa mat, wasa watakaa na wewe.
Mat watu wanashangaa.
Mm.
Mimi nimekausha tu mbaya.
Si wewe mwenyewe unasema umeibiwa ama?
Mm.
Si utabonga nini?
Au kwambia tu nimeibiwa.
Huwezi bonga, wewe unalenga tu. Ile uchungu unasikia bro, hata huwezi ongea.
Na ulilipaje matri?
Mat, mtaani sasa uko si Makanga ndo tulikuwa, sasa huko ni vako paka mtaani.
Walikuwa nakujua. Oh.
Mm.
Vako tu paka mtaani.